Hali ya amani nchini Kenya bado inaendelea kuwa katika namna ambayo haijatengamaa tokea Rais William Ruto amechaguliwa kuingia madarakani Kenya. Amekuwa akipita katika vipindi tofauti tofauti ambavyo Wakenya wamekuwa wakisumbua kichwa cha rais, lakini mara kadhaa tumeshuhudia maandamano makubwa ambayo watu wamekuwa wakiingia barabarani wanafanya vitu vya ajabu. Tumeshuhudia wanaingia mpaka bungeni, wanang'oa kiti cha spika, wanaingia nacho mtaani na kukikalia. Wamekuwa wakivamia Ikulu katika kipindi cha utawala wa Ruto. Na hiki kipindi ni kipindi ambacho vitu vingi vimeonekana ambavyo huenda kwa marais waliopita hakijawahi onekana. Kwa hiyo Ruto amekuwa ni kama anakataliwa hivi Kenya, na wengi wanakuwa hawaridhishwi na kile kitu anakifanya, na ukizingatia bado ni Mkikuyu. Sasa kuna upinzani ambao upo katikati ya upande wa Ruto pamoja na Raila Odinga unaoendelea kwa wazi au kwa siri. Sasa mimi nataka nikuletee comment za Wakenya ambazo zinaashiria kwamba Ruto bado hajapata kibali na nafasi kwao, na wameanzisha msemo wao ambao wanautumia sana kwamba Ruto must go, Ruto must go, lakini wakimaanisha kwamba Ruto lazima aachie ngazi, Ruto lazima ang'atuke, Ruto lazima aache kiti. Hebu anza kupitia comment moja moja, na hizi comment zimepatikana ndani ya hotuba moja. Comment hizi zipo ndani ya hotuba moja, ni kiwango cha kupima kwamba Ruto anakataliwa kiasi gani pale Kenya. Hebu angalia hizi comment moja moja. Hizi comment ni za Wakenya.